Lazima mwanamke ukubali kutawalika. Hiyo ya pili, utawalike. Sasa kumilikika ni tofauti na kutawalika. Inawezekana kabisa ukawa ndani ya nyumba masaa 24 umeamua kumilikika hapo, utunzwe, ufanye chochote, umekubali kwamba wewe sijui nini ndio nini, nimekuwa mke sijui nini, nimekubali na nini na nini na nini, wewe nifanye, lakini ukawa ukipewa maelekezo unafanya ya kwako. Kutawalika maana yake ukiambiwa nyuma geuka, nyuma geuka, mbele tembea, mbele tembea, kaa kimya, kaa kimya, fanya kile unafanya exactly what you were told to do. Ndio maana ya kutawalika. Kutawalika maana yake ni kumpa nafasi mume wako kuwa mtawala kwenye maisha yako. Kutawalika ni maana yake unakabidhi kwa mume wako ndoto zako na plani zako na maisha yako, yeye ndio aguide akupeleke kule ambako anaenda yeye. Kutawalika maana yake ni kwamba kumwacha mume wako awe ruler, awe mtu wa mamlaka ya mwisho katika kile kinachotokea. Unajua kwa nini wanawake wengi siku hizi wanalalamika, wananyanyasika? Do you know why? Nanyanyasika kimwili, nanyanyasika kihisia, nanyanyasika kiroho, nanyanyasika kiuchumi, nanyanyasika. Unajua kwa nini wanawake wengi wanalalamika, wananyanyasika? Ni kwamba most women wanataka kuolewa lakini hawataki kutawalika. Hataki kutawalika. Don't give me orders. Usiniambie cha kufanya. Just let me be whoever I want to be. Let me tell you something. If you want to be whoever you want to be, you are not qualified to be a wife. Serious. Ndio maana hata Biblia inasema mke na amtii mume katika kila jambo. Efeso sura ya 5 mstari wa 23 pale 24. Mke na amtii mume katika kila, pigia mstari, kila jambo. Of course hiyo kila jambo huwa natamani kama tuifute hivi, tuiwekee na nili correcting fluid hivi, kama mwandishi alikosea, hakukosea. Kila jambo. Kwa maana nyingine nyepesi, huwezi kusema umeolewa na mwanaume mlevi alafu akakwambia tukanywe pombe, alafu ukasema mimi sitaki kunywa pombe. Ukisema hivyo maana yake umeenda kinyume na maagizo. Sasa mwingine ananiangalia sasa, lakini mtumishi, Biblia inasema lakini mimi namtii katika kila jambo na yeye ananipenda kama Kristo alivyolipenda kanisa. Well and good. Sasa ilitakiwa uchague mwanaume ambaye atakupenda kama Kristo alivyolipenda kanisa. Wewe kuingia kwa huyo mwanaume ambaye anaenda kushoto kushoto kama nanilii gari nanilii lililokata na seta bolt, alafu baadaye unajifanya mambo mengine na tii, mambo mengine si tii, utang'olewa jino. Haiwezekani ukawa mke alafu ukasema kuna mambo unatii mengine hautii. He, nani kakwambia? Ukishakuwa mke my friend, unatii katika kila jambo. So kimsingi ulitakiwa uwaze mara 10 unaolewa na mume wa aina gani. Unasikia ninachosema? Ulitakiwa uwaze mara 10 unaolewa na mwanaume wa aina gani. Je, ana sifa za kuwa mume? Ana upendo? Ana uaminifu? Ana uwezo wa kumudu hisia zako na mahitaji yako ya kiuchumi? Ana uwezo huo? Ulitakiwa uanalyze. Wewe unasema hivi, mimi naolewa tu na mwanaume yote ili mradi awe anapumua. Sawa mama, nenda kwa huyo anayepumua. Utanyooka my friend. Ukiingia humo ndani unapoteza every authority. Huwezi ukawa mke na una utawala wako binafsi. Haiwezekani. Mimi natumia hela zangu ninavyojisikia. Mimi naenda ninavyojisikia. Mimi nafanya ninavyojisikia. Mimi nikiamua kumwabudu Mungu wangu na muabudu ninavyojisikia. Mume wako anaamua ikiwa utamwabudu Mungu au hutamwabudu. Na mimi ni mchungaji na kuhakikishia, your husband decide your destiny even spiritually. Na Mungu anajua. Na ndio maana wanawake wengi wanaume wana matatizo kibao, wamefungwa na maroho kibao. Wanawake wengi sana huwa wanaendaga kuwaombea waume zao. Umewahi kujiuliza ni kwa nini makongamano ya wanawake ya maombi wanaombaga daily na wanaume hawabadiliki? Umewahi kujiuliza ni kwa nini? Ni kwa sababu ya ile story ya Yesu na mwanamke Msamaria. Mwanamke Msamaria alipokuwa anaenda anaongea na Yesu, anampigia story, Yesu akamuuliza swali moja, mume wako yuko wapi? Where is your husband? You're talking to me. Where is your husband? Wewe unaongea na mimi, where is your husband? Kwenye bustani ya Eden alikosea mwanamke, akamwambukiza mwanaume kosa, wakakosea. Mungu alipokuja aliongea na nani? Aliongea na mwanamke. Adam, wewe mwanaume uko wapi? That is itifaki. Biblia inasema kichwa cha Kristo ni Mungu, kichwa cha mwanaume ni Kristo, kichwa cha mwanamke ni mwanaume. That is the protocol. Kwa hiyo unapoingia kwenye ndoa, unaondoa mamlaka ya Mungu kwako, unamkabidhi mwanaume, anakuongoza. Kama yeye mume wako hayuko vizuri na Mungu, your destiny is doomed. Mwanamke unayenisikiliza, Kama una ndoto za biashara ukaolewa na mwanaume ambaye hawazi kabisa kuhusu biashara, haamini kuhusu biashara na anaona biashara ni utapeli, you are gone. Kama umeolewa na mwanaume ambaye yeye haamini kama mwanamke kufanya kazi ni sawa na una masters na PhD, huwezi kufanya, you are gone. So you must think twice. Mwanaume gani anakuoa? You understand what I'm saying? Yeah, mnanielewa? Tushakutana na wanawake wengi ambao baada ya miaka 15, 20, 30 ya ndoa ana regret uamuzi aliofanya. Why? Kwa sababu hakuwaza kwa habari ya nani anamuoa. Lazima mwanamke, ili uwe mke, utawalike. Swali, unauamini kiasi gani utawala wa mumeo hapo ulipo? Unauamini kiasi gani utawala wa huyo mwanaume unayesema atakuoa? Unauamini kiasi gani? That is the question. Kwa sababu kama hauamini utawala wake, maana yake huyo mwanaume ameshapoteza sifa za kuwa mume wako. Lakini kama we mwanamke una shida ya kutopenda kutawalika, yaani kuna wale design ya wanawake ambao wao kila saa wamekata kamba, hawatakagi kutawalika. They really cannot stay under authority. Maybe kwa sababu pengine hawakulelewa na baba, maybe pengine ni kwa sababu walishuhudia baba akimnyanyasa mama, au pengine waliumizwa na wanaume huko walipotoka. Kwa hiyo wameamua kuwa watata, wanaharakati, wajeuri, like mwanaume hawezi kuniambia chochote. My friend, kama mwanaume hawezi kukwambia chochote, na kuomba na kusii katika jina la Bwana Yesu, usiolewe, utapata tabu sana, because the moment you become a wife, mwanaume atakwambia kila kitu, sio chochote, kila kitu, na unatakiwa useme yes sir. Hebu jaribu kucheki wewe mwanaume uliye naye, unaweza kumwambia yes sir to everything? Hebu jaribu kuangalia wewe binti ambaye hujaolewa ndio una mchumba, yani wewe ndio sasa hivi ndio my future, he is my future, he is my everything. Let me ask you a question. Mwanaume huyo uliye naye akikwambia chochote unaweza kumwambia yes sir? Au kuna mambo mengine unasema hapana, huyu mwanaume huyu naye lakini simwamini, inabidi nimuinue mbele za Bwana nimfanyie maombi ya kumchonga na kumchonga na kumchonga. Hey, unamchonga. Asante mama kuchonga. Assistant Jesus. Umekuwa assistant Jesus, unachonga wanaume walioshindikana na wazazi wao, walioshindikana na wachungaji wao, wameshindikana, unawachonga. Holy Spirit Junior. Asante dada. Endelea project kuchonga. Yaani wewe matatizo ya kwako yamekushinda, umeamua kuchukua na tatizo la mtoto wa mama mkwe mpya, umemchukua umemleta kwenye maisha yako, akuongezee prayer point. Upo busy kwenye maombi, unaombea mwanaume ambaye hata kukuoa hajakuoa, hata mahali hajakuombea. God, mbadilishe, mfinyange, ufanyaje? Wewe jipunguzie matatizo. Wewe dada, wewe unani, wewe jipunguzie matatizo. Jipunguzie. You are better than that. You are better than that. Hao wenzako wanalalamika kwenye ndoa huko, wanatamani ardhi ipasuke. Wewe unaona ni wajinga, wewe umechukua project ya kuchonga mtoto wa mama mkwe, kwamba umemrekebisha ili kwamba afae kuwa mume. Shindwa na ulege. Zile sifa tatu za mume zinatengenezwa na yeye mwenyewe na wazazi wake na Mungu wake. You cannot fix that. Huwezi ukamfanya mwanaume akupende, huwezi kufanya mwanaume awe mwaminifu, huwezi kumfanya mwanamume awe na uwezo wa kukuhudumia na kudili na mahitaji yako. You cannot do that. Na wanawake siku hizi, because they think they are very strong, wanaamini kwamba you can take this weak and broken man, kama mwanaume fulani kadhaifu kadhaifu, akijielewi, akijielewi, akijisomi, akifanyaje, naweza nikakichukua, nikakibendi, nikakibendi, nikakichonga, nikakigonga gonga, kikanyooka, kikafaa kwa matumizi ya binadamu. Jichanganye. Endelea mama. Endelea. Nakutia moyo. Endelea. Endelea, waulize wenzako waliofanya huo mchezo kilichotokea. Wewe unaweza kumfix mwanaume? No, you can't. So lazima mwanamke unayenisikiliza, kama ni kuingia kwenye ndoa na hujaingia kwenye ndoa, jiangalie, unaweza kumilikika, la kwanza. La pili, naweza kutawalika. Lakini mamlaka ninayoenda kumilikiwa nayo na mamlaka ninayoenda kutawaliwa nayo, je, naiamini? Mwanamke, usiingie kwenye ndoa na mwanaume unayempenda. Ingia kwenye ndoa na mwanaume unayemwamini. Upendo hautoshi. You need to trust his leadership. Lazima uamini uongozi wake, lazima uamini maamuzi yake, lazima uamini kule anapokupeleka. The moment you become a wife, trust is everything. Ukimpenda ukaacha kumwamini, umepoteza sifa za kuwa mke kabisa. You cannot be a wife to a husband that you don't trust. Huwezi kuwa mke kwa mwanaume ambaye humwamini. Ndio maana sifa ya pili ya kuwa mume nilisema muaminifu. Why? Because you need to trust the man.
In order to be a wife. Huwezi kuwa submissive kwa mwanaume ambaye humwamini. Huwezi. Na ukae chini ya miliki yake, ukae chini ya utawala wake. No, you can't. Sasa wanawake wengi siku hizi mmepoteza kumilikika, hamtaki, kutawalika hamtaki, na wanaume mnataka. Hapo mmekusanywa kwenye makongamano ya maombi na maombezi. Tunaombea mpate mme. Hutapata mme. Utapata mwanaume unaishi naye nyumba moja. It's not a husband. Nakuhakikishia. Huna hizi sifa mbili, hutakuwa na mume. Utakuwa na mwanaume unayekaa nyumba moja na mmesaini cheti na hakuna rangi utaacha kuona. Kwa sababu mwanaume ambaye unakaa naye ndani ya nyumba ambaye anajua sio mume wako atakusumbua akili yako. Kuna mambo mengi sana aweze kukufanyia na you'll be wondering why. Because wewe mwenyewe attitude yako inaonyesha kabisa wewe mwenyewe umekata kamba, wewe mwenyewe hutaki kumilikiwa, wewe mwenyewe bado, yani bado una attachment na familia yako balaa. Na wengine wanashindwa kuelewa hivi, huyu jamaa anaongea nini? Rudi kwenye Biblia ukasome. Wanawake wa zamani ilikuwaje? Akiondoka Sara alikuwa ukiona Rebeka amemwaga mzazi wake anaenda kwa Isaka, ilikuwa ni safari ya siku kadhaa. Hakuna simu, hakuna internet, hakuna barua, hakuna nini. Yaani the moment binti anaondoka nyumbani kwao ndio anafia huko huko. Husikii tena hata sauti ya babako. Wewe unaondoka nyumbani kwenu nanili honeymoon unachati na nanili na mablaza. Bado sana mzee, bado sana, bado sana, bado sana, bado sana. Naona kabisa hapa kuna wadada wamegaili kuolewa. Naona kabisa kuna wadada wamesema kama ndivyo ilivyo, mimi kwa kweli bado nipo sana.